Bana, South Africa sasa hivi kume happen, na kumbuka pia juzi kati hapa nilikujuza mtazamaji kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi tunajiuliza na tunatamani pia ni kwamba je, Diamond Platnumz ata drop South Africa kwa ajili ya kuwapa furaha watoto wake? Leo kwa mara ya kwanza naweza nikasema ni miongoni mwa zile siku ambazo Diamond Platnumz amewafurahisha sana mashabiki wa Tiffah Dangote, mashabiki wa Nillan, lakini pia mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia bila kuwasahau wale ndugu zetu ambao mmekuwa mnatamani kuona Diamond Platnumz pamoja na Zari wanarudiana. Unajua, moja kati ya story nzito ama kitu cha kufurahisha mpaka leo ni kwamba watu wanaamini kwamba ipo siku Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watarudiana. Inawezekana wewe pia ni miongoni mwa hao wadau ambao wanaamini huenda penzi likarudi. Unaruhusiwa pia kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia kodi moja hapo chini, press imeandikwa comment, click zeni twende saa, mimi nitaifanyia kazi hiyo kitu au vipi? Basi nikujuze tu pia kwamba kinachosubiriwa kwa hamu sasa hivi ni birthday party ya Tiffah Dangote, lakini pia kuna birthday ya mtoto wake mwingine Dylan huko TZA, mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba Diamond Platnumz hapa katikati miaka kama miwili hajaweza kusherehekea birthday yake pamoja na mtoto wake, yani birthday ya Tiffah hajaweza kusherehekea kati yake yeye pamoja na mwanae, hawajaweza kuwa pamoja wakifurahia vitu kama hivi hapa. Sijui unanielewa mtazamaji. Nafikiri hii ndio ilikuwa kiu ya Watanzania wengi kuona Diamond Platnumz akiwa kama kioo cha jamii, anakutana na familia yake zeni wanayajenga, kila kitu kinakaa kwenye mstari, au vipi vipi bwana? Sasa niko na jumbe nyingi sana za watu ambao wamefurahishwa baada ya kumuona Diamond Platnumz South Africa, pamoja na ubize wote ambao blaza yetu yuko nao hapa katikati. Tunajua kama ana shows kibao, ratiba zinasoma, ameshatupa list yake ya shows ambazo anakwenda kuzifanya. Nafikiri pia kuna shows zake ambazo atazifanya hapa Tanzania, kuna Mwanza, nimeona kuna Mbeya. Hiyo itakuwepo ni hapa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na ubize wote anaonyesha pia kwamba kama baba inabidi upate time ya kukutana na familia yako. Just imagine, South Africa sio Bongo, lakini ameweza kutoka huku na kwenda SA. Watoto wamefurahi. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba hawa watoto wanajua kabisa kwamba baba yetu ni Diamond Platnumz. Yaani cha kujifunza ni kwamba kwenye maisha kuna ile kitu inakera kuona watoto hawajui kama we ni babao. Yaani Zari the Boss Lady amwambie Tiffah ama Nillan ni kwamba eti baba yenu sijui kafariki na vitu kama hivyo. Nafikiri hii ni story ambayo mmekutana nayo sana, especially vijana wenzangu huko mtaani, pale ambapo hauko poa na mwanamke wako, anamwambia mwanao kwamba baba yako bwana kashakufaga kitambo, afu anampakazia baba mwingine, au we kuwepo hai sio mchongo. Kwa mfano Zari tumekuwa tunamuona na wanaume kibao ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano, so atumie hiyo nafasi kuambia wale wanaume kwamba kuambia watoto wake kwamba hawa ndio baba zenu, yani kwa confuse fulani, sijui unanielewa. Hiyo ndio kitu mbaya ambayo tunaizungumzia hapa, kwa sababu Zari the Boss Lady si kwamba hanaga wanaume wengine, na tumekuwa tunaona mara kibao, tumekuwa tuna doubt mara kibao, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, lakini amekuwa hawaonyeshi watoto wake kwamba hawa ni baba zenu, ili mradi wakifahamu basi wajue kwamba hawa ni wapenzi tu wa mama, lakini baba yangu yupo, mama ana mahusiano yake, japokuwa imekuwa inaleta picha mbaya kwa watoto zake. Tumekuwa tuna doubt hapa kila siku kwamba Zari ampunguze hizi mambo. Lakini pia kingine cha kujifunza hapa ni kwamba hapa katikati kumekuwa na vitu vingi ambavyo Zari amekuwa anavifanya, especially hizi za kimahusiano ambazo kama Samba nimezizungumzia hapa kwamba tumekuwa tuna mind sana kuona Zari, kwa nini unafanya hivi mbele ya wanaume ya watoto wako? Lakini kuna watu walikuwa wanaenda mbali kwamba hili analolifanya Zari ni kumghadhabisha Diamond Platnumz, yani akasirike kwamba da, huyu mwanamke ndo amefikia hapa, anafanya haya mbele ya watoto. Sijui unanielewa, lakini sema fresh tu. Kwa hiyo nimejaribu kupita na hii kitu hapa nione mambo zinaendaenda vipi, lakini nimegundua pia kwamba Diamond sio mtu wa kumind sana hizi michongo kama ambavyo tumekuwa tunafikiria kwamba eti brother huenda hizi mambo zimemkata steam, kwa hiyo hawezi kukutana na Zari, hawezi kwenda South Africa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nitakukumbusha hapa mtazamaji, kuna time Zari alikuja TZ Tanzania, lakini hakufika nyumbani kwa Mama Diamond Platnumz, aliishia kwa Jux pale kuzindua album, lakini pia tukaja kumuona yuko na watu kama kina Petit Mani. Ile ilileta picha mbaya sana, watu wakasema da, kwa hapa Diamond Platnumz kuwa karibu na Zari ni uongo, hata kwenda South Africa sidhani kama ataweza. Lakini leo mwanaume ametuwakilisha fresh, yuko SA anaenjoy na familia yake. Tunasubiri birthday party, tunasubiri mazawadi ambayo atakwenda kutolewa, lakini ilifurahisha zaidi ni kumuona Chibu D Diamond Platnumz babake na Tiffah, mtoto ambaye anamiliki followers milioni 3 kwenye mitandao za kijamii huko Instagram, wako fresh, sijui unanielewa mtazamaji.
Najisikia raha sana kumwona Chibu akiwa ana furaha na watoto zake. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinanipress ni pale ambapo namuona baba yoyote anaenjoy na watoto zake, tena especially kwa hawa mababa ambao wamezaaga huko alafu wakamove, yani unajua zile wakaenda kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo ile namna tu watoto zao wanavyokuwa wanaishi na vitu kama hizo hapo huwa inanikata simu sana, huwa spendi. Alafu kubwa zaidi nimekukumbusha ni pale ambapo mwanamke anamwambia mtoto kwamba babako bwana shakufaga kitambo wewe, au anampakazia tu baba mwingine, kwa sababu mtoto kama Tiffah hiyo pindi alikuwa mdogo bado, alikuwa na uwezo wa kudanganywa kwamba babako bwana 1 2 3. Kuna jamaa wangu anasema kutokana na hela ambazo yuko nazo Chibu asingeweza. Kuna watu ana hela ndugu yangu, alafu malezi kwa watoto wao sifuri kabisa, yani ni zero zero kabisa. Sio kesi, maisha inabidi yaendelee, tuendelee kupambana. Bana fresh, tuendelee kusubiri hii birthday ya party. Nimeweko ya birthday ya Tiffah party tena. Unaweza kunitumia ujumbe hapo chini sasa hivi moja kwa moja mjengoni, na mimi nitaifanyia kazi pia. Endelea kuenjoy, inaitwa Hot Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba. See you next time.